Ambayo inatuletea ugomvi, chuki, rushwa. Sasa kweli kupeleka demand note, yani kweli mna mafuta ya kupeleka barua? Hivi kweli hao wateja wenu wote wale si ni email moja tu? Yaani gharama ya kutuma email ni kubwa kuliko gharama ya kupeleka watu saba na gari. Yaani you choose is better to fuel the car, wapate watu posho, waingie mle ndani, waende na driver naye anapewa na posho ya kusafirisha watu kwenda kupeleka barua.
Tusimame na mguu mbili ili serikali tusaidie kwamba huku nyuma watu wengine wanatuchenga chenga. Sisi tunataka tunyoshe mstari kwenye sekta yetu ya utalii. Tunataka mkoa wetu wa Arusha sekta ya utalii inyooke barabara. Sitaki mtu anayekwepa kodi, sitaki nini. Tukishalipa nyingi tutawaambia serikali punguzeni sasa, tunalipa. Lakini hatuwezi tu tukaenda huyu analipa design hii, huyu design hii. Tunataka pia kwenye hiyo kamati tunataka kujua hao waliolipa, tunataka tuone hiyo statement ya TRA. Tunataka, maana ni public document. Ikishaenda kule TRA ni public document. Tunaweza kuweka hata kwenye miti na kuongea watu wasome. Tunataka kujua wamelipaje. Wamelipaje ili wote tufuate laini hiyo hiyo. Kama mimi Kibo nimelipa kwenye gross, mwenzangu dada amelipa, yeye ametoa ile 1/3, wakakubaliana. Maana yake kwamba huyo mheshimiwa wa serikali amekubali pande mbili, amekubali huyu amelipa zaidi, huyu amelipa kidogo. Kwa nini nisiseme mimi ni binadamu, kwa nini nisiseme kwamba amepewa rushwa? Vinginevyo akaenda akamalizia kuchukua hiyo hela. Kama tunatoa 1/3 tutoe wote. Kama ni kwenye gross tutoe wote. It is not a problem Makonda bosi. It is not a problem. Problem yetu sisi ni kuambiwa tu. Mimi sipigi.
Manake hapa picha ni kwamba we don't have the yani system ambayo inaweza kumwambia mtu wewe ni kama shule vile kwamba wewe ni primary, haki zako ni hizi, wewe ni secondary, haki zako ni hizi, wewe ni chuo, haki zako ni yani. Sasa hivi kama vile kuna uwezekano kuna watu wako primary lakini wanalipia ada badala ya kusoma bure. Sasa mkurugenzi, mimi nafikiri lasi tuna watu wazuri wa kwetu wa upande wa finance. Sisi tukubaliane, hiyo timu ikutane. Ndugu zangu ni watu wa tour operator, nitafutieni kila changamoto, muhakikishe inakuwemo kwenye timu, tutafute majibu pamoja. My presence here sio kuwavuruga. We are here to facilitate the business. We need more tour operator. We need more hotel. We need the safety of the city. We need to market our city and our country at large. Sasa kama nyinyi wenyewe tu mna manunguniko, ndio maana hata leo nakutana na DG wa kiwanja cha ndege. Nataka kujua kwa nini airport yetu ya hapa hii Arusha Airport Kisongo haifanyi kazi usiku na mchana. Target yao ni ipi? Ili tupunguze misafara ya kutoka airport inaowakwaza watalii wanaochelewa ndege. Ifike hatua tudedicate barabara yetu kwa ajili ya kuongeza mapato, alafu tutumie uwanja wetu hapa ambao hata wakija moja kwa moja weli, wakitaka kushuka KIA kule wachukue muda mfupi kufika mpaka, sababu tukisema kujenga we take time. Na mimi nilikuwa najaribu kuwaza even kuna proposal za kujenga kwa kupanua barabara na nini, nikasema tunaweza tukafika hatua tukaweka hata treni tu. Wenzetu wanaweka nguzo zile, ngoma inapita juu, inakuwa ni unanyooka tu. Anataka kuja kuingia Arusha unapanda, ni zipo ukienda kokote kule, hata ukienda Joburg kwenda Cape Town pale airport pale unakutana na treni na kupeleka moja kwa moja mpaka Cape nani mpaka Pretoria. Kwa sisi tunataka tu improve mji wetu, na ndio maana nasema kwamba tutakuwa tunakaa vikao vingi sana. Hakikisheni tu mna watu wafanya kazi ofisini, Msije kwenye vikao huku afu ofisi isifanye kazi. Tunaelewana jamani? Lakini nataka kwa pamoja tuisuke Arusha. Leo nilikuwa naongeza watu watano wa jiji, mkurugenzi hapa. Kwa nini hatuna taa? Kwa nini Arusha watu wanawahi kulala? Kweli, yani mtu anatoka huko Ulaya kuja kusinzia Arusha kweli?
Lakini hata usiku hakuna activities za maana. Yaani mtu anaogopa akitoka, wakati huo mtu pa kwenda hapapo. Kwa hiyo finally mimi nitakuja kwenu kuomba mawazo mlionayo. Tena si tu mawazo, mawazo with season. Nataka mniambie kipindi cha baridi tufanye nini Arusha ili tupate watu. Yaani kwenye low season lazima tuwe na activities zinazoweza kuibalance ile. Ndio maana rais wetu amehakikisha anatupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Ndio maana rais wetu anataka tujenge convention center nyingi kwa ajili ya kuwa na utalii wa mikutano. Lakini sasa hivi hapa hata mtu akikosa ndege tu papo hakuna ndege. Unajua hata hujui unaenda kupata wapi. Yaani si wasubiri ndege ya kesho. Lakini siku nzima hujui pa kwenda. Hata kwenye mahoteli ndugu zanguni, we don't get enough information. Watu wetu wenye hoteli hawa wahudumu wetu hawajui hata utalii uliopo. Yaani hizo hoteli ukienda tuambia una nimemiss ndege lakini si nitafanya. Hivi kuna sehemu yote ya kwenda hapa? Yaani yeye mwenyewe naye anaanza kuwaza, hivi kuna sehemu, naye anatafuta mtu wa kumuuliza. Kuna sehemu zingine nimeona wanafanya kitu kimoja kikubwa, mhudumu amewekewa token ambayo inamfanya aelewe the language I'm speaking na client inaweza kumfanya huyu mteja arudi tena au asirudi. Na asiporudi mimi napata hasara. Ndio maana kuna kipindi unajikuta mwezi huu unamlipa mshahara 200,000, lakini kwenye high season anajikuta anaondoka na 500,000. Kwa hiyo akielewa ya kwamba kumbe hata kwenye low season ninaweza kusaidia baadhi ya mambo nikaboost. Mimi nimeoa hapa Arusha, wewe kakangu najua, na nimesoma Moshi hapa. Nilikuwa nakuja hapa, inafika kipindi unabeba familia yako unaileta Arusha, unakaa kwenye hizo hoteli kwa kuenjoy tu hali ya hewa. Hivyo unajua Arusha hii hata mvua ikinyesha ukitoka pale nje kwenye hoteli, maji yanavyodondoka kwenye udongo, ile harufu ya ule udongo, kuna miji mingine huipati. Lakini that smell also ni afya, yani una miss ile harufu tu. Sasa leo hii hata hii kahawa mnalima Arusha, lakini hatuna hata signature ya Arusha. Unajua kuna sehemu zingine ukisema tu umefika kwenye mji fulani unatambulishwa na kitu fulani hivi. Sisi mtu akija hapa Arusha anatambulishwa na nini? Ni wale wadogo zangu kweli ndio kitambulisho wetu. Yaani mmekubali kweli wale wadudu ndio watutambulishe? Wazee wa Arusha. Yaani mmekubali kwamba sasa sisi kwa sababu mkitaka wao hawao mimi nitawapokea na nitaenda nao tu. That's why nisema siku hiyo wakati nakabidhiwa hapo ofisi kwamba mimi ninaweza kuwa RC wa staili yoyote. Kwa siku mkiniona nimekaa na wadudu na kula nao chakula, msema sasa RC anaenda kule baada ya kukaa na watu wa maana. Hao ndio mmeamua kuwapa nafasi watutambulishe. Sasa mimi nifanyeje? We have to find a signature. Nilikuwa nawaambia siku ile, huu mlima Meru na ujenzi wa haya magorofa marefu haya tutaufunika. Itafika kipindi tena sio mlima wa kujivunia. Kwa nini magorofa yote asingekuwa yameshushwa kule chini? Mtu akikaa kule anaona mlima Meru, anaona mlima Kilimanjaro. Sasa wote watabanana, magorofa yote yatajaa hapa. Wenzetu pale pale wameweka kama sio floor 7 si ngapi maximum. Huwezi kwenda zaidi hapa. Kaka zangu mwangalie miji yenu hata rangi ya mpaki, mji mchafu. Yaani unapita mahala uelewi matope ni jamani, come on. Sasa wenye mji ni nyinyi. Sisi wengine ni watumishi wenu. Tutakuja hapa tutakaa na nyinyi siku mbili tatu tutaondoka. Sasa inategemea. Unajua wakati mwingine unasema kiongozi tu mpata sasa hivi sasa huyu atatupeleka. Kiongozi hawezi kuwapeleka nje ya uwezo wenu. Tukubaliane hilo. Yaani kiongozi hawezi kuwapeleka nje ya uwezo. Kwa mfano sasa hivi tuna issue ya kamera na taa. Hivi kakaangu wewe kwenye eneo lako unahitaji tuje tukufungie taa? Sasa tunawataka watu wa namna hiyo. Kwa imefika hatua mtu anasema bwana sikizeni, nipeni standard. Aina gani ya taa mnataka? Aina gani ya kamera mnataka? Polisi wana provide habari ya kamera. Jiji hapa niliwaambia juzi wachore michoro ya barabara zetu zote na taa wanazotaka. Mwingine anaweza kanunua mwenyewe, mwingine anaweza akasema sikizeni, kanunulieni taa njoni mfunge. So tukibaki kusubiri hela ya kodi tunaweza kubaki nyuma sana. Kuna maeneo mengine unapita ni lami inapita hapa, lakini haya mashimo hii mvua inavyonyesha.
Wakati yule mtu ana uwezo tu wa kuambiwa akaweka zege yake na pavement yake pakawa pasafi. Sasa unaleta mtalii blaza ametoka kule. Unajua kwanza wakiwa kwenye ndege kule ikitoka mchana, wakiona jinsi mji ulivyo, wanasema hawa watu wanaishije yani? Yaani akikuangalia wewe unafikiri anakuangalia amekuadmire, kumbe amechanganyikiwa, yani amestaki mara, I think something wrong. Lakini the way he's talking it's ni kama mtu vile, lakini what is wrong about him? Sasa imani sisi ndio wenye Arusha. Na sisi wengine tumepewa nafasi ya kuja kushirikiana na nyinyi. Tushikamane jamani. Mimi nataka acha tuhangaike na changamoto, lakini tutaandaa mkutano mwingine, tumeshakubaliana na rasi wa kuja tu kujadili tunafanyaje kuimprove service, lakini kufanya mji wetu we mzuri. Kwa sababu mji wetu ukiwa mzuri, hata sisi, yani piga mahesabu hapa tulipo. Wote tumejenga nyumba jamani. Nani ashawahi kuomba ramani ya nyumba yake? Humu ndani, yani mtu kaja kukutembelea, kaiangalia ramani ya nyumba akasema mimi nataka ile ramani. Nani? Unajua maana yake nini? Yani maana yake ni kwamba una nyumba mbovu. Yani kama hakuna mtu alishawahi kuja kwako akaadmire ramani ya nyumba yako, wewe kubali tu kwamba ulipanga matofali kujenga. Sasa ifike hatua watu wakija Arusha wafurahie mji wetu. Ndugu zetu wa Moshi hapa kila mwaka wanachukua tuzo ya usafi. Yaani majirani wanakuwa wasafi kuliko sisi. Hasa ukipita mahala ni pachafu, pachafu. Sasa ukichanganya na hii mvua unakutana na matope. Jana na nimeomba kilomita 20, nitaendelea kumuomba Mheshimiwa Rais kupitia wizara yetu ya TAMISEMI angalau tuongeze barabara za lami hapa katikati, lakini ningeomba wakazi wa Arusha tukubali basi kuboresha maeneo yetu ya mbele. Kama ni miti tupande, kama ni maua tupande, kama ni kuweka pavement, mwenye uwezo wa kuweka kamera ataomba upande wa polisi. Na nafikiri tutachangamka kwenye timu yetu, tufanye haraka ili tuwaonyeshe standard zipi tunazitaka. Kuna mwingine ana uwezo wa kusafiri akaja nazo za kwake mwenyewe, sio lazima atoe hela. Anasema anaweza akapanda chipa zaidi lakini kwa standard fulani, lakini na taa. Tukikazana hivi mpaka kuja kufika mwezi wa 7 mji utakuwa umeanza kuchangamka na muonekano wetu. Mimi sasa hivi natafuta wadau wanisaidie ninunue basikeli 100 kwa ajili ya polisi. Nimeambiwa hapa Arusha kuna nani, Nairobi hapa kuna basikeli za umeme. Mmeshasikia hizo? Kuna watu wanauza basikeli za umeme ambazo ni cheaper kuliko pikipiki, lakini pia hazimtoi jasho polisi. Tunataka tuwe na, tuna discuss na RPC hapa, tuwe na polisi wa utalii ambao watakuwa na uniform zao proper. Kwa hiyo wao kazi yao ni kufanya patrol katikati ya mji. Kuna polisi wengine tutawapa pikipiki 50, tutanunua magari mengine 5.